Ananunuliwa sijui vitu vya gharama, sijui unaona anahudumiwa vizuri, sijui yani anaishi maisha mazuri ambayo wewe unayatamani. Mwenzako kuna magumu aliyapitia. Sio kwamba anavyopitia hivyo lao unadhani kwamba anaipata raha tu hizo kwa kubahatisha bahati. No, huyo mwenzako alivumilia. Alivumilia, alimvumilia mwanaume wake kipindi yani hana chochote mpaka amefikia hapo. Kwa hiyo hivyo anavyofurahi, labda unavyoona mwenzio anafaidi, ni matunda ya uvumilivu wake. Kwa hiyo wewe nyampochogo usiseme eti na mimi na Mungu nipe kama huyo, hali ya kuwa wewe mwanaume akikwambia wiki 2 hana hela, mwenzetu ushaenda kuchepuka, ushaenda kudanga, na kama kudanga basi ushamdharau wewe mwanaume. Hakuna ambaye achiti, ila wewe ndio ushamdharau wewe mwanaume, unaona sio level zako. Usitake vitu vizuri hali ya kuwa mwenyewe kuvumilia uwezi. Wenzako hao wamevumilia, wamevumiliana, hujui wametoka wapi. Lakini sasa hivi wanawake jamani wanavyochanganyikiwa, akimuona mtu nakwambia kapelekwa sijui vacation ndio vitu gani jamani, mnisamee kama nimekosea. Sijui akimuona mtu kanunuliwa gari, sijui na afu vingine nikwambieni sasa, vingine ni vya kweli, vingine ni trending tu. Yaani unaweza ukajikuta yani unatamani maisha ya mtu. Unajua mtandaoni watu wana fake sana maisha. Na hata kama hawafeki, wengine sasa ukimwona mtu anakula maisha mazuri, wewe sema, wewe mshukuru Mungu kwa hicho kidogo chako. Sema alhamdulillah au asante Mungu kwa hichi kidogo changu. Sijui unaelewa? Usione mtu kafanyiwa kitu fulani, msichana anakuambia Mungu nipe kama huyo. Mungu kama mimi nikimba nirudishe basi makalioni. Unamaliza maneno yote msichana. Kweli? Tuishi hivyo bwana. Wewe ukimwona mwanamke mwenzio, ana enjoy, unaona kabisa huyu maisha yake mume wake anamjali hivi. Mwenzako yeye alivumilia. Nyuma ya panzia wana vitu vingi walivyopitia msichana. Basi naye mvumilia wa kwako, afu uone kama ana fadhila atakulipa tu, kama ana ubinadamu, ila kama ubinadamu huo hana ndo basi. Kwa hiyo sitamani kitu ambacho unakiona kwa mwenzio hadi ukakionea wivu, ukataka kufanya kitu ambacho nimecheka ho jamani. Na nasimulia hivi kwa sababu kuna kitu nimekiona ndio maana nimesimulia jamani. Ila natoa tu kama ushauri. Mvumilie huyo uliokuwa naye. Usimkatie tamaa mwanaume aliyekuwa hai msichana. Upo? Usimkatie tamaa kabisa.